Ulimwengu wamjia juu rais wa Marekani Donald Trump kwa kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Kufuatia kukamatwa kwa Maduro na mkewe chini ya siri ya mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Venezuela mnamo Jumamosi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea hofu yake kuhusiana na hali hiyo kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wake. Ameelezea shambulizi hilo na ukamataji huo kama kuweka mfano wa hatari, akionya kuhusu uwezekano wa athari na wasiwasi katika eneo ambapo inaweza kutokea na kuongezeka. Si Umoja wa Mataifa, lakini mataifa mengi ulimwenguni yamelaani tukio hilo, ikiwa ni pamoja na mataifa ya Magharibi. Guterres amesisitiza umuhimu wa heshima kamili kwa wote juu ya sheria za kimataifa. Katibu mkuu huyo alitoa wito kwa wahusika wote nchini Venezuela kushiriki katika mazungumzo jumuishi. Wizara ya mambo ya nje ya China sawa na Guterres na Afrika ya Kusini pamoja na Urusi na mataifa mengi yalishtuka sana na kulani vikali kutekwa kwa Maduro katika taarifa iliyotolewa mnamo Jumamosi. Beijing ilishutumu hatua za Marekani kama tabia isiyofaa ambayo inakiuka sana sheria za kimataifa, uhuru wa Venezuela na kutishia amani na usalama katika Amerika ya Kusini. Taarifa hiyo ilitaka Marekani kuacha kukiuka uhuru na usalama wa nchi nyingine. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer aliwaambia waandishi wa habari kwamba alitaka kuzungumza na rais wa Marekani Donald Trump baada ya mashambulizi hayo kuthibitisha ukweli wa hali inayosonga kwa kasi. Hata hivyo, mataifa mengi yamelaani tukio hilo na kusema kwamba kitendo cha rais wa Marekani Donald Trump kuachiwa kufanya anavyotaka katika ulimwengu ni kitendo ambacho kinaipa nguvu serikali ya Marekani, huku mataifa mengine yakionekana hayana faida katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yameomba kuitishwa kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kutoa maamuzi juu ya kile ambacho Marekani imekifanya. Sir Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amefafanua kwamba Uingereza haikuhusika katika operesheni hiyo na akahakikisha kwamba ubalozi wa Uingereza nchini Venezuela unafanya kazi kuhakikisha raia wote wa Uingereza nchini Venezuela wanasaidiwa na wataishi kwa amani katika nchi hiyo na ikiwezekana kurejeshwa nyumbani. Huko Uhispania, Rais Pedro Sanchez alitangaza kuwa nchi yake haitatambua kuondolewa kwa Maduro, akidai kuwa uingiliaji kati wa Marekani unakiuka sheria za kimataifa na huenda kusukuma eneo hilo kuelekea kwenye upeo wa kutokuwa na uhakika. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot vilevile alisema kwamba operesheni hiyo inakiuka kanuni ya kutopanga kulazimishwa ambayo haikuzingatia sheria za kimataifa, akisisitiza kwamba hakuna suluhisho la kudumu la kisiasa linaloweza kutolewa kutoka nje. Barrot alikiri kwamba kabla ya kukamatwa kwake Maduro aliwanyima watu wa Venezuela uhuru wao wa kimsingi na kudhoofisha sana utu wao na haki yao ya kujitawala. Na hivyo kwa namna moja ama nyingine amekuwa hakukubaliana na mpango wa kukamatwa kwake, lakini pia hakukubaliana na namna Maduro alivyokuwa akiendesha nchi hiyo. Maoni chanya miongoni mwa viongozi wachache wa shirika wa Marekani. Wakati nchi nyingi zikifanya haraka kulani operesheni hiyo, viongozi wachache wa ulimwengu walikaribisha na kusema kwamba hili haliwezekani. Huko Argentina, Javier Milei, mshirika mkubwa wa Trump, alisherehekea kutekwa kwa Maduro na kuita habari bora katika ulimwengu huru katika mahojiano na vyombo vya habari, Reuters imeripoti. Tunachopaswa kuelewa ni kwamba ni kuanguka kwa utawala wa dikteta ambaye alikuwa akiiba uchaguzi, Milei alisema. Katika uchaguzi uliopita Maduro alishindwa vibaya na licha ya hilo aling'ang'ania madaraka. Katika mtandao wa kijamii wa Milei aliandika, uhuru unasonga mbele, long live. Mtazamaji, hayo ni maoni tofauti tofauti ya baadhi ya viongozi ulimwenguni wakizungumzia kusikitishwa na kufurahishwa kutekwa kwa Maduro na rais wa Marekani Donald Trump. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.